Una mtoto wako wa kike, alafu baadaye unasikia kwamba huyu amekuwa msagaji, amekuwa anajiita dike dume, anawaita wanawake wenzio kwamba huyu ndio mpenzi wangu. Mwanamke huyu unamwita mwanamke mwenzio mpenzi wangu, sijui nani nani. Mambo ya namna gani hayo? Mwanaume wa mwanaume unaenda unamtolea risasi mwanaume mwenzio, hata aibu haipo, aibu hakuna kabisa. Unamtolea mwanaume mwenzako kabisa ambaye ni kichwa, mwanaume mwenzio unamfanyia mambo ya namna hiyo kabisa, yaani ni mambo ya aibu sana. Mimi nashangaa, naona kabisa hata aibu haipo kweli. Mwanaume mwenzako kabisa, mwanaume mwenzio unamvulia nguo, sijui unafanyaje, unamtolea bastola mwanaume mwenzio, huoni aibu kabisa? Mambo ya namna gani? Tunaenda wapi ndugu zangu? Ni mambo ya aibu sana haya, ni mambo ya aibu, ni kilio, ni msiba katika taifa, ni msiba mkubwa sana leo, ni msiba mkubwa sana, na Mungu anachukizwa na mambo ya namna hii. Sodoma na Gomora walifanya mambo ya namna hii. Mungu alinyesha mvua kwa kuona ni mambo ya aibu. Mungu alinyesha mvua ya moto, Sodoma ikaangamia. Je, tunataka tuangamie namna hiyo? Tuangamie kwa sababu hata sisi tunafanya mambo ya namna hiyo, mambo ya aibu, mambo ya aibu. Mtaani unakuta mwanamume kabisa, mwanaume anabana sauti, hata mia kwangu kubwa sana, nilibezi kabisa la kiume yule. Mwanaume anabana sauti, mwanaume amevaa na eleni. Ndugu yangu, shoga yangu mwenyewe akwambia shoga yangu, kanyoosha na vidole. Mwanaume huyu anaongea vitu vya namna hiyo. Ni aibu gani? Ni uchungu wa namna gani kwa mzazi ambaye amemzaa huyo mtoto? Wewe kijana kabisa wa kiume ambaye unategemea kwamba taifa la kesho, leo unajigeuza na unasema wewe ni mwanaume. Wewe mwanamke unajigeuza kwamba wewe ni mwanaume, na wewe una fedha unaonga wanawake wenzio. Ni mambo ya namna gani haya? Ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Wewe ambaye unaisikia sauti hii, Mungu amesema na wewe, mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanaume. Mungu ametutenganisha jinsia. Kama angetaka tuvae wote sketi, basi wote tungekuwa ni wanawake. Lakini Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke kwa jinsia yake, na kila mtu anajulikana. Lakini leo hajulikani mwanaume yuko wapi, mwanamke yuko wapi. Mwanamke naye kavaa suruali, na vile na wanaume nao siku hizi wanasuka nywele, naye kavaa eleni. Kwa hiyo akitangulizana kule, mwanamke kasuka eleni, mwanaume naye kavaa. Sasa hajulikani mwanaume yuko wapi na mwanamke yuko wapi, kwa sababu wote wametangulizana. Mwanaume kavaa eleni, kasuka na nywele, na yeye boyebo si vitunguu, kaseti. Mwanaume huyo ambaye ni rijali, ambaye ni kichwa, Yesu amempa heshima mwanaume huyo, lakini mwanaume huyo amevaa eleni, mwanaume huyo amevaa kumbato, naye shoga yangu wanatembea, mwanamke mkono huko hivi, mwanaume naye kanyoosha mkono, naye anatembea namna hiyo. Haijulikani kwamba mwanaume yuko wapi. Ndugu zangu, tuache mambo ya namna hiyo. Wewe ambaye una rafiki yako, sema naye kwa upendo, mwambie wewe ni mwanaume mwenzangu, lakini umefika unaanza unaongelea vijiweni. Sema naye, mwambie unaniaibisha, mimi ni mwanaume mwenzio, unaniaibisha, unanipendeza. Kwa nini unafanya mambo ya namna hiyo? Nyinyi mnawachekea, mnakuta njiani, unamkuta kabisa anatembea, unacheka, unasema na rafiki yako, ah, jamaa yule jamaa kadata, ah, jamaa kaisha, oh jamaa nini? Sema naye, mwambie unatuaibisha wanaume wenzio. Na mwanamke pia unasema na mwanamke mwenzio unatuaibisha. Wewe unakuta mwenzio kavaa haka kadude kapo hapa, jamani, kadude kabisa kapo hapa, kana kaaibu, nguo imemchora kabisa, mbele kunaonekana, alafu unamsifia kwa kinafiki kale, umependeza shoga yangu, umependeza, nawe unachekelea, ndio shoga yangu, wakati mwenzako huko mbele watu wanakonyezana, barabara nzima inakushangaa, watu wanageuka huku na huku, wanapigana miluzi, ona kule, ona kule. Lakini wewe umemwambia, ungemwokoa ndugu yako, ungemwokoa. Kama kuna mahali pamekaa vibaya, ungemwokoa, angejirekebisha. Lakini wewe umemsifia kabisa, umependeza, umependeza ndugu yangu, anaenda anajisikia aibu huko kwa watu. Ndugu zangu, tuache mambo ya namna hii. Mungu wetu anatupenda sana. Tumefanya maovu mengi sana, hata kustahili. Hii ni neema ya Mungu ambayo inatembea katikati yetu. Ni neema ya Mungu. Kama Mungu angeamua kutuadhibu kwa maovu ambayo tulikuwa nayo leo, tusingekuwa hapa, tusingekuwa hivi leo. Huo ushoga umeanza lini? Huo usagaji umeanza lini? Mambo haya yameanza chini chini huko, lakini Mungu anayaangalia tu. Labda kesho utabadilika. Ni neema ya Mungu, anajua kwamba kesho utabadilika, kesho utabadilika. Ndugu zangu, tuonyane sisi kwa sisi, tusemezane. Mwanaume mwenzenu anawaibisha, sema naye. Mwanamke mwenzangu anatuaibisha, sema naye. Mwambie ndugu yangu, wewe mama fulani, wewe dada fulani, 1 2 3. Kama akikuchukia ni yeye. Na sisi tuna viburi wengine, nakwambia yeye, nakwambia anaona kama unamuonea wivu, lakini ujumbe umefika. Au amesikia hajasikia, wewe sema naye, mbadilishe ndugu yako, sema naye, mwambie, kwa sababu haya mambo yeye anaona ni kawaida. Kwa sababu wewe usiposema naye anaona ni kawaida kabisa. Anatembea mwanaume anajigamba, mwanamke anajigamba kifua mbele, mwanaume mwanamke umejitunisha, unajifanya wewe ni mwanaume.
Kweli kabisa, mambo ya namna gani haya? Tuambiane ndugu zangu, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Watoto wetu wanatuangalia, wanaona kabisa. Unakuta kijana wa kiume anamkuta baba kabisa, baba amevaa eleni liko hapa, amesuka nywele, naye wapaka rangi amekuja naye kanyoosha miguu kwa mwanaume mwenzie, anapaka rangi mwanaume huyo, na anataka uzuri. Shoga yangu wewe nipake, shoga yangu nipake, naye mwanaume amenyoosha miguu. Ndugu zangu, mambo ya namna gani haya? Ni machukizo kwa Mungu. Ndugu zangu, Yesu anaposema na wewe leo anataka ubadilike. Anataka kutubadilisha kupitia neno hilo, kwamba njia ambayo tumeichagua ni njia ambayo inaenda upotevuni, na ndio maana anaturudisha leo tukae sawa, tukae katika njia ambayo Mungu anapendezwa nayo, tusije tukaangamia. Ndugu yangu, kuna jehanamu ya moto, kuna moto ndugu yangu, moto upo, Mungu ameweka kwa wale ambao watakuwa na viburi, kwa wale ambao watalikataa neno lake, kwa wale ambao wanamkataa Mungu vile anavyosema na wewe. Kama Mungu anasema na wewe leo unashupaza shingo yako, ndugu yangu, utavunjika ghafla, shingo yako haitaungika tena. Mungu anaposema na wewe, ina maana anataka urekebishe, hataki uingie kule motoni. Na Mungu hakuumba moto kwa ajili ya mwanadamu. Mungu aliumba moto kwa ajili ya shetani na malaika zake, kwa sababu walikuwa wameasi. Lakini leo kwa sababu ya shingo zetu ngumu, kwa sababu ya mioyo migumu, kila siku Mungu anasema na wewe kwa njia ya nini? Leo kuna utandawazi wa simu. Zamani tulikuwa tunatumia madude yale kolo kolo, hauwezi kuona, lakini sasa hivi tuna masimu haya. Nini flat screen hizi zipo. Una Mungu ameweka watumishi wanasema na wewe. Umeingia WhatsApp, umeingia Instagram, umeingia Facebook, sijui wapi kote unakuta watumishi wa Mungu wameweka neno la Mungu. Leo kwenye ma TV wanasema, kwenye redio wanasema, lakini ndugu yangu wanasema na wewe unabadilisha chaneli. Unabadilisha chaneli. Ukiona kuna neno la Mungu unapita kabisa hapo, unaona haya inanipotezea muda. Unaendelea na mambo bia tamu, mambo matamu, sijui bia tamu, maisha yenyewe mafupi, hata tule ujana. Ndugu yangu, tuache mambo ya namna hiyo. Hawa wasanii wanaimba kwa sababu wanakula vitu vyao ambao wana convince. Ukiangalia jumbe zote zinazungumzia tu mambo ya duniani, mambo ya starehe ya mwili, mambo ya bia tamu, bia tamu. Mungu amesema jamani, tusinywe vilevi. Wenzangu mnaokunywa bia mnatumia, lakini tambua mbele za Mungu ni machukizo kabisa, kwa sababu pale unachanganyikiwa akili. Akili inakuwa sio yako tena, pale ni akili ya pombe. Unaweza ukatembea na mke wa mtu, unaweza ukatembea uchi barabarani, kwa sababu pombe imekaa kwenye akili yako. Unauaibisha mwili wako, unaaibisha heshima yako, ni kwa sababu umekunywa pombe, imetawala katika mwili wako. Lakini wapo wasanii wanaofagilia mambo haya, bia tamu, bia tamu, bia tamu kila mahali, mpaka watoto nao wanaimba bia tamu, wanaimba watoto, kwa sababu yeye hatambui, amesikia ni wimbo bia tamu, lakini tunaona kwamba ni utamu, lakini kuna jehanamu ya moto. Kwa sababu unapokunywa pombe tunaona walevi, tunaona ndugu zangu, tunakaa nao walevi hao, amekunywa hapo atatukana matusi ya kila aina, mwingine anavua na nguo, labda umeenda kujisaidia mahali, hujafunga zipu yako vizuri kwa sababu ya pombe, umetembea, watu wameona utupu wako kwa sababu umekunywa pombe. Lakini kuna msanii anasema bia tamu. Ndugu yangu, hana mbingu ya kukupeleka wewe, japo yeye ameifagilia, ameipa ladha, wenyewe wanasema ameipa ladha, lakini hakuna ladha yoyote ile, kwa sababu wengine mnavunjiwa heshima. Wewe kama ulikuwa unaheshimika mahali, watu wanakupigia magoti, watu wanakupa saluti, lakini ukishakunywa pombe unatukana. Umeshindwa kufunga zipu yako vizuri kwa sababu pombe zimekaa kichwani, umeshindwa, umeaibisha mwili wako, umeaibisha utu wako, watu wanaanza kukudharau, wanakudharau. Tunaona ni tamu, lakini hiyo hiyo inakufanya uende kwenye uzinzi, kwa sababu huwezi kujicontrol, kwa sababu pale akili nyingine inafanya kazi, ni kitu kingine kabisa kinafanya kazi mahali pale. Ndugu zangu, tumrudie Mungu. Mungu anatuita kwa upendo leo. Mungu amekupa neema leo kuiona siku ya leo. Anasema na wewe leo, anasema na mimi na wewe leo kwamba tubadilike, tuache mambo ya namna hiyo. Wanaume tusivae mavazi ya wanawake, na wanawake tusivae mavazi ya wapasaye wanaume, kwa maana amesema kila afanyaye hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Unaweza kuwa unachukia kusema neno hili, lakini si mimi. Mungu aliyekupa uzima siku ya leo ndiye anayesema na wewe. Mungu aliyekupa uzima siku ya leo anasema na wewe. Mungu aliyekuumba anasema na wewe kwamba usifanye mambo ya namna hiyo. Lakini tusishupaze shingo zetu zikawa ngumu. Mungu anasema kwingine aliwaacha wakaenda. Usije ukasubiri Mungu akususe ndugu yangu. Mungu akikususa utaaibika, utafedheheka. Kwa sababu Mungu amesema kwamba wengine aliwaacha waifuate njia yao ya upotevu, waangamie katika njia zao za upotevu. Tusifanye namna hiyo, tusifanye shingo zetu ngumu.
Ukalikataa neno la Mungu. Mungu anaposema na wewe, mshukuru Mungu, hata kama ni upanga unapita unakata. Hata kama unasikia uchungu ndani yako, unanionea hasira mimi kwa sababu nimesema hivyo. Sema asante Mungu kwa sababu umenipenda. Ningeangamia siku ya leo, ningeenda wapi? Wapo watu ndugu yangu, kufa sio mpaka umwe. Wapo wengine wanakufa na ajali hapa, ametoka mzima, ametoka mzima kabisa wa afya tele, akipata ajali anakufa. Ni wangapi wamekufa na ajali? Ni wangapi wamekufa usingizini? Ni wangapi? Usije ukasema kwamba mimi nina afya leo siwezi nani, huyu anasema nini huyu? Ndugu yangu, Mungu anamchukua mtu yoyote kwa wakati wote, kwa sababu mimi na wewe tumeumbwa naye, na yeye anamchukua yoyote yule kwa wakati wote. Hatuna amri mbele za Mungu kwamba baba niache mimi mpaka nivuke 2025. Haiwezekani. Mungu kama kasema huu mwaka ni huwezi kuvuka, huwezi kuvuka, kwa sababu ni yeye mwenyewe ameamua. Kwa sababu ni yeye mwenyewe ameamua. Lakini kama nilivyosema kwamba Yesu amesema mtu akikaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake. Yesu amesema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Amesema matawi yasiyozaa hukatwa. Ndugu yangu, usije ukakatwa. Tusije tukakatwa kwa kushupaza shingo zetu. Leo tumkubali Yesu, tulipokee hili neno, tukubali kutii na kuzishika amri za Mungu. Tumpende Mungu kwa sababu Mungu amesema kwamba mtu asipompenda Mungu ina maana anaipenda dunia. Amesema ukiipenda dunia na mambo yaliyomo, kumpenda Baba hakupo ndani yako.